Jitambulishe majina yako, unaitwa nani? Kinaitwa Mjini Shule cha Sibuka FM 94.5 Dar es Salaam. Ilikuwaje? Jitambulishe jina.
Naitwa Mary Asei, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ehe, kisa chako ulivyokutana nao matapeli.
Yaani nilikuwa mara nyingi ni mtu wa social media. Nilikuwa nikiingia, si unajua ile chatting watu wageni wanavyokuja inbox nini na nini fresh fresh. Sasa kuna mmoja akasema, "Ah, let's create friendship." Akasema, "Ah, haina noma." Wakati huo mimi mwenyewe nilikuwa single nini.
Si, single girl.
Yeah, nilikuwa single girl. Ndio nimekuja kuanza maisha hapa Dar, si unajua tena.
Kipindi ulikuwa umetokea wapi?
Nilikuwa nimetokea Singida.
Singida ndo kwenu kabisa?
No, nilikuwa nasoma chuo. Nilivyomaliza nikaja Dar kwa ajili ya Yeah.
kutafuta maisha. Baada ya kumaliza chuo.
Yes.
Ulikuwa unasomea nini pale?
Nilikuwa nasomea electrical installation.
Okay. Sasa tuhadisie sasa story yako, full story, baada ya kutoka kule Singida na kuja Dar es Salaam.
Okay, nilipotoka Singida nikaja DSM, nikaanza nikawa employed ya mkataba pale nani TANESCO. Then wakati huo nikawa nalipwa vizuri, then akaja mtu inbox.
Kima cha chini kabisa cha mshahara wako ulikuwa kishinga?
Ilikuwa 450,000 Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Ah, okay. Ehe. Twende sasa hapo.
Okay. Sasa baada ya hapo huyo mtu akawa amenifuata inbox ni kwa Facebook mara kwa mara. Akanifuata inbox, let's create friendship nini na nini, nikamwambia fresh. Tulikuwa tuna chat, tunaongea is normal call, yani akawa ni mtu kama vile anajali nini na nini, nikasema ah, haina noma. Yeah. Yani hata mazungumzo yake huwezi dhania. Sometimes namwambia basi tu video call.
Tupige tu chat kwa video call.
E, ili nijue ni mtu gani nini. Saa nyingine ana chat video call, lakini unakuja kukuta yuko yani anajifanya yuko busy.
Anajishuti miguu au
Anajishuti sura, lakini it's like anakwepa fulani hivi. Sasa mimi sikuwa nimenotice hiyo kitu, so ikaendelea hivyo hivyo, na mimi hata sikujali video call sana nini na nini, na mimi nilikuwa busy wakati huo, mambo mengi, nitoke kufanya kazi niingie kwenye sanaa, nitoke kwenye sanaa nifanye kazi.
Kumbe ni msanii?
Yeah, ni msanii.
Mwigizaji ama wa nyimbo?
Naigiza, ni video vixen, ni kila kitu.
Unafanya?
Yeah.
Kwa kifupi unaitwa multipurpose, yani wewe ni mtu ambaye uchagui kazi.
Yes, sichagui kazi.
Eh, hata ya vyoo vile kusafisha vyoo upo. Kwanza tucheke hapo, Ah, kwenye sanaa.
Hamna kwenye sanaa bwana.
Nijua hata kwenye vyoo nini.
Hamna.
Ehe. Linaanzia hapo.
Sasa hapo unajua usingo saa nyingine wanasema ah, aka kama mtu labda kanajali jali, acha labda pengine
Ni mkabidhi kamoyo kangu kwamba anaweza kakatuliza.
E, hata kidogo tu unajua kwa sababu hatuwezi jua mbeleni Ni nani ambaye atakuwa ndo yeye.
jua.
So mi nikasema nika take it normal, sikuwa najua kwamba yeye madhumuni yake ilikuwa ni nini. So tukawa tunaendelea kuwasiliana hivyo hivyo, kuwasiliana kuwasiliana, najifanya na care morning, afternoon, evening, anauliza kama nimekula nini nini. Ah, sasa mimi nikasema
Hadi kukuuliza kama umekula anakuuliza. Yaani anavyojali yani. Ah, sisi wanaume sisi tutafika mbinguni tumechoka.
Sana. Kwa hiyo mimi nikasema ah, anyway labda pengine kwa sababu yeye alisema kwamba hayuko hapa Tanzania, yuko nchi nyingine.
Nchi gani?
Alisema yuko Italy.
Italy.
Sasa nikasema fresh fresh. Yeye mwenyewe akaanzisha mada baada ya muda fulani, kipindi fulani kupita, akaanzisha mada kwamba nina mzigo wako, kuna biashara gani ambayo unatamani uifanye? Mi nikamwambia ni biashara tu hizi za kawaida za kike kike hizi accessories za kawaida kama handbag, viatu nini nini. Akasema ah, basi sawa, kuna zawadi nataka nikutumie, lakini itafikia Kenya, then baada ya Kenya itakuja mpaka Tanzania.
Yaani zawadi itoke Italy iende Kenya, Kenya to Dar es Salaam. Bwana, hilo zawadi linaonekana likuwa kubwa. Eh?
Sasa mimi nikaa siamini amini, sasa nikasema ah, hivi yuko serious au ni vipi? Kwa sababu sikuweza elewa. Unajua, kama hujapata experience kubwa ya maisha ni ngumu kuelewa baadhi ya vitu vinavyotokea, unajua eh. Sasa wakati huo nilikuwa sina experience ya maisha kabisa yani.
Yaani ndo mchanga kwenye maisha.
Yani ndo mchanga, yani ndo kwanza nimeanza maisha. Mzee wangu alikuwa ananiambia hakuna kufocus mambo ya maisha saizi, Nisome kwanza, baada ya kumaliza chuo then ndo ni focus na maisha.
Soma. Kwa hiyo hey, kawaje picha likawaje picha, tupe picha.
Baada ya hapo akawa ananionyesha the details namna mzigo unavyotoka, namna alivyowekea package lake imeandikwa fulani, akauliza na address yangu.
Ukamtumia.
Nikamtumia address yangu, nilikuwa siamini amini, lakini
Lile sanduku la posta lile CLP ukamtumia ama?
Yani vyote, yani details vyote hadi number house ambazo.
Zipo zinajulikana kiserikali.
Ndio.
So nikawa nimemtumia address yangu kwa ujumla, ndo akasema fresh. Akawa ananionyesha zile package jinsi zilivyo na jinsi anavyo transport kwa kutoka pale alipo kwenda kuja huku, kuja mpaka Kenya, then Kenya inabidi itoke Kenya ije huku Tanzania, Dar es Salaam.
Ndio. Kwenda Kenya hiyo sasa.
Okay, mimi nikamwambia fresh. Mwanzoni nilijiuliza maswali mengi, sema na mimi mwenyewe sikuweza kuomba ushauri kwa mtu kujua kama huyo mtu anaweza akawa anasema ukweli.
Na wewe si ulimwamini kwamba tayari mshaanza ile mawasiliano ya mke kama na mume fulani hivi?
Sikumwekea deep sana, lakini ye mwenyewe alikuwa kama vile alikuwa anaonyesha very interested.
Ndio. Ame deep in cheap town. Of course.
Sasa mimi wakati huo ndo sielewi. Sijui anamaanisha au vipi.
Ndio.
So akaweka hizo package, akanionyesha jinsi na wanavyo transport kutoka kule mpaka wa TZ, akanielekeza na akanipa namba za mdada fulani ambaye anapatikana Kenya. Sasa huyo mdada akaniambia mimi ni fulani fulani, nimeambiwa kwamba kuna mzigo wako unapitia hapa. Sasa huu mzigo hauwezi ukatoka hapa mpaka ulipiwe.
Ndio.
Mimi nikamwambia ulipiwe kivipi? Mimi nikawasiliana na yule jamaa, nikamuuliza kwamba ulipiwe kivipi? Akaniambia ni lazima ulipiwe kutoka hapo. Kwa mimi nimesha kupatia kama zawadi, unaweza ukafanya hata biashara zako ndogo ndogo nini, maisha yakaenda.
Ndio.
Mimi nikamwambia basi fresh, ngoja tuone kwamba hayo malipo yake yako vipi. Mimi wakati huo niko job, nikamuuliza huyo dada, akanipa process zote kwamba namna ya kulipia na nini, hadi namba ya simu akanipa nitume kupitia M-Pesa.
Ndio. M-Pesa ya Kenya.
Yeah, M-Pesa ya Kenya, akanipa na namba hiyo ya Kenya. Sasa huku kwa wakala wa kawaida nimekosa, nikaenda kwa wale nani M-Pesa zile za nani za shop zile kubwa.
Okay. Ndio.
Sasa nilivyoenda kule wakaniambia kwamba nilipie hiyo 400,000 kuweza kukomboa mzigo.
400,000. 400,000 ya Kitanzania.
400,000.
Wacha we.
Sasa bahati mbaya sikuweza kuomba ushauri kwa wale ambao wenye experience ya maisha, unajua. Mimi nikasema fresh, haina noma, no way out.
No way out.
Yeah, kwa sababu niliamini, unajua sasa wanawake kuna sometimes mtu ukiishi na mtu vizuri somehow anaweza akahisi labda perhaps huyu mtu ni mzuri. Ni wepesi sana kuamini kitu.
Kuamini huwa mnajitoaga.
Tukiamua kweli.
Mkiamua kupenda nyiwe mnapenda.
Ehe, hatuangalii kwingine.
Ah, ni hatari. Ndio.
Haya, mimi nikaenda kwenye hiyo shop ya nani hii ya Voda hiyo ya M-Pesa, nikawa nimetuma hiyo 400,000.
M-Pesa. We.
Nilivyoituma, sasa baadaye nikawa nimemwambia bwana, mimi nimeshatuma, huo mzigo unatumwa lini? Akaanza sasa kunipa tarehe.
Wewe.
Akaanza kunipa tarehe.
Tarehe hapa utakuja.
Ehe, utakuwa umefika kesho, sijui tunaufanyaje nini nini, unajua long time ilitokeaga, so mengine sio kivile.
Ndio. Ndio.
Akawa ananipa tarehe tarehe tarehe, mimi nikamwambia mbona imekuwa 1 2 3, akaambia mzigo wako utafika tu sijui nini na nini. Sasa ikabidi kesho yake bila kukosea niende nikaangalia kama ninaweza nikarudisha hiyo hela, kukuta tayari imeshatolewa.
Usihofu. Imetolewa, yani watu wameikwangua.
Wameshaikwangua.
Eh bwana eh.
Nisikuchanganyikiwa.
Ehe. Na yule jamaa uko unawasiliana naye?
Baadaye akaja akamtumia rafiki yake akamwambia, kwani wewe umekosana nini na jamaa? Mimi nikamwambia kwani mimi nimemkosea nini? Kisa tu nilikuwa naulizia kuhusu nini kinachoendelea baada ya kutuma nani hii, kutuma hiyo pesa.
Kinachoendelea mzigo mbona siuoni?
Sasa huyo akawa anajiona kama vile as if ni mimi ni mkosaji sana kwamba simuamini. Umeona?
Mhm.
Sasa yani ndo hapo nilivyoanza kupata nani, kupata mashaka.
Mashaka kwamba hapa nimepigwa hapa.
Yeah, hapa nimepigwa na kitu kizito.
Kisito. Tena jiwe Fatuma.
Kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo ikabidi huyo rafiki yake akawa ananichatisha na nichatisha. Yani mimi nikawa baadaye nikaanza kuwa aware sasa, yani maybe kuna kitu kinachoendelea, kwa sababu haiwezekani mtu anikasirikie mimi kuulizie kitu cha muhimu Au kuulizia kitu ambacho nilichokitumia, nilichowatumia, yani kujua tu ukweli.
Watumia pesa.
Kwa sababu mimi sikuomba kuletewa ule mzigo, sikuomba.
Ndio. Yeye ndo kaomba akuletee mzigo zawadi ya ufungue biashara huku.
Ehe, ehe. Kwa hata senti yake nilikuwa sijai kumuomba.
We.
Nilikuwa sijai kumuomba kabisa. Sasa yeye mwenyewe alivyoanza hiyo mada, nikasema hapa mjini, so kama ana lengo fulani it's okay, mi kwangu mimi sio shida.
Ndio.
Kwa hiyo ikaendelea namna hiyo. Sasa baadaye nikaona kama vile uswahili mwingi, mara huyu ampizie rafiki yake, rafiki yake ajipezie yeye, sijui mimi nimekorofishana naye. Sasa nikajua direct ule ulikuwa ni utapeli.
Kwa hiyo uligundua kwa siku ngapi kwamba umeshaingizwa mjini?
So mwanzoni nilikuwa na hisihisi, baada ya siku 2 hivi nilikuwa na hisihisi, lakini baadaye nilivyokuja kujua direct ni ile communication kati ya mimi na huyo rafiki yake na jinsi wanavyo respond kwangu, ile story wanavyoitengeneza kuonekana kwamba hawako guilty, yani mimi ndio niko guilty.
Ndio.
So nikaanza kufikiria hapa hivi nishapigwa na kitu kizito. So ilivyotokea hivyo, let's say in reality kwenye maisha ikitokea kitu ambacho unatarajia upate zaidi, labda umeshatoa zaidi, afu ikatokea imeenda chaka, inabidi uassume kwamba hiyo kitu haijawahi tokea.
Unaamini kwamba wale watu wote walikuwa nje ya nchi, mwingine Kenya, mwingine Italy, ama unaamini walikuwa Tanzania ila walikuwa wanakuchezesha mchezo?
Kwangu mimi nahisi walikuwa Kenya.
Kenya.
Yeah.
Ulikuwa una vigezo gani kwamba unaamini kwamba ulikuwa Kenya?
Kwanza first day nilivyo video call huyo mtu nikaona it's like Mwarabu sio Mwarabu, mzungu sio mzungu.
Ni utapeli wa kizungu au Mwarabu?
Yani sasa hapo nishindwa kuelewa kwa sababu yeye mwenyewe alipokuwa ananipigia video call ilikuwa kama vile anakwepa kamera fulani hivi.
Mara aeke jicho kwenye jicho, mara aeke kwenye pua.
Mara aweke huku, mara afanye nini, aseme niko busy, niko kazini, nitakupigia sijui nini. Sasa wakati huo nikawa nilijiuliza, lakini nikasema anyway, ngoja tuone itakavyokuwa. So kile kilichonifanya nisitie mashaka sana kuhusu appearance yake, ni kwa sababu tu yani ilitokea tu automatically, sijui kwa nini ilikuwa hivyo.
Je, yule Mtanzania alokuwa Kenya ambaye ni mdada, si ndio? Ulikuwa unawasiliana naye yeye. Na yeye alikuwa anaongea kwa lafudhi ya Kikenya kabisa.
Yeah.
Kikenya kabisa.
Yeah.
Na namba ilikuwa inatumika ni ya Kenya ama alikuwa anatumia tu kwenye mtandao? WhatsApp nini?
Ilikuwa ya nani? Ya Kenya, Lakini alikuwa WhatsApp pia.
Ya Kenya. Kwa hiyo tunaweza tukasema matapeli wapo hadi Kenya.
Yaani mimi naona wapo sehemu zote.
Matapeli wapo hadi Italia.
Wapo kote dunia nzima. Sema tu inategemea ni tapeli gani unakutana naye.
Kwa hiyo inawezekana lakini yako imeenda Kenya, kutoka Kenya ikaenda Italia.
Mimi ninavyohisi imeenda Kenya.
Imeenda Kenya. Na yule jamaa inawezekana yupo Kenya.
Yeah, ni mchongo mzima.
Sio kwamba yupo Italia.
Yawezekana ndio. Yeah.
Hajawahi kukuonyesha hata majengo ya Italia hivi, bwana nipo hapa town.
Bahati mbaya ni sikuwa hata na hizo fikra za kumwambia nionyeshe kitu fulani, kitu fulani. No.
Sasa unatoa ushauri gani kwa watu ambao na wao wanatapeliwa kwa njia hizo za mitandao? Unawashauri nini?
Mimi ningewashauri kwamba wawe makini. Yaani dunia sasa hivi sio hivi. Yaani sio kama zamani. Tuseme hata mtu akikwambia nitumie kiasi fulani, afu kuna project fulani unatarajia uje uifanye, tunakuwekea labda booking, usitume chochote. Nenda live wewe pap kwamba project ni hii, malipo labda ni haya. Na penyewe unabidi uangalie nani hii na namna jinsi walivyojiweka weka. Je, ni watu ambao wakuwapatia hiyo pesa?
Kuna nyimbo moja naikumbuka zamani sana, kuna msanii aliimba anasema, imani ya sasa, dunia sasa, imani imekwisha, pam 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 pam. Ndio hii sasa ya kwako wewe, yani umepigwa na kitu kizito, lakini imekwenda kwa watu ambao uwajui mpaka leo. Sasa yule mtu alokutapeli, wale wanakusikiliza saa hizi kwa kutumia Sibuka FM 94.5 na online, tupo online tunasikika, wanakusikiliza sasa.
Yeah. Yeah.
Unawaambiaje wale? Kwa mfano ndo hao unawaambiaje? Yule mdada na yule mbaba ule mzungu mzungu Mwarabu sijui yule.
Mi sijui niwaambieje, lakini siku zote watu wanasema kwamba kisichokuwa riziki hakiliki. Hawawezi akaishi maisha yote ya kutapeli hivyo, kwa sababu kile ambacho wanakipanda ndicho watakachokivuna.